OpoaTV, sauti ya wote.
Lakini wakija kwenu, oh, mimi na mke na watoto, hawana nyumba.
Uhakika.
Wakitoka vitandani wanacheza panya, walishapoteza funguo za milango, wanaingilia madirishani kama kimbulu. CCM oye! Mtu wa namna hiyo anakuja kukuomba kura, eti unamsikiliza, ehe, utafanyaje?
Yangu
Ah, unajua mimi na mikakati mikubwa. Ipi? Unaenda kwa nani?
Ndio hapo.
Diwani ambaye ndio mwenyekiti wa kamati ya maendeleo ni wa Chama cha Mapinduzi, mkurugenzi ni wa Chama cha Mapinduzi, mkuu wa wilaya ni wa Chama cha Mapinduzi.
Uhakika. Uhakika.
Wewe unaenda kwa nani? Unaleta maendeleo kupitia mlango gani? CCM oye! Ninaomba wamama wa mtaa wa Marunga wakiongozwa na mke wa Kapelo, mama mwenyekiti mtarajiwa popote ulipo, na wamama wa mtaa wa Marunga, DJ walete na nyimbo nzuri, wakina mama waje wasimame hapa chini, watanyosha mikono namna hii watu waone, ili wale wanaosema sema ovyo washindwe na walegee. Unaye mke una chombo kama cha mwenyekiti wetu wa serikali ya mtaa. Ngojeni kwanza, wale wagombea wao wakiongoza na Lumala, sijui anaitwaje, simjui, wanaongoza na Lumala ile mihogo michafu, kwa sababu mtu ana jina la muhogo mchafu alafu anaomba kuongoza wanamtaa wa Marunga, wananchi wastaarabu walioendelea wakiongozwa na mwenyekiti wa serikali ya mtaa Kapelo, unaitwa Lumala. Kweli mnampokea mtu anaitwa Lumala? Haiwezekani. CCM oye!
Kwanza niwashukuru wananchi wote ambao wamehudhuria katika eneo hili na mmeweza kuvumilia hii kadhia ya mvua, lakini tunasema sio kadhia ya mvua, hii ni nuru ya Mwenyezi Mungu ambayo ameipitisha, hatuwezi kuilaumu. Ndugu zangu wana Marunga, nimeingia 2019, kazi niliyoifanya imeonekana. Kwanza tumejenga madarasa mawili ya shule ya msingi, lakini pia tumejenga sekondari yetu, mnaiona hapo imeng'aa, na ilikuwa sio kazi rahisi kuisimamisha hiyo sekondari. Nadhani kazi tulizozifanya na walionitangulia wamesema mengi, lakini bado ninahitaji tena miaka 5, mnipe tena tuweze kuiongoza Marunga hii kwa uweledi wa kutosha na kwa nidhamu ya hali ya juu. CCM oye! Marunga oye! Ndugu zangu na Marunga, tumeweza kutatua migogoro mbalimbali katika mtaa wetu wa Marunga. Ndugu zangu wa Marunga, tumeweza kushirikiana na nyinyi usiku na mchana. Marunga safi, Kapelo safi, Mbelele safi, Mgambi safi. Ndugu zangu, ifikapo tarehe 27 tusikosee. Unajua, asante sana, asante sana, asante sana Hamasa, asante sana, asante sana, asante sana Hamasa. Ndugu zangu, siku zote nadhani miaka 5 ukikosea kumchagua kiongozi mbovu, nadhani tutataabika sana. Niwaombe ndugu zangu wana Marunga, miaka 5 hii tuliyoifanya kazi kwa kushirikiana na nyinyi, nadhani matunda yake mmeyaona. Leo hii kuna vifurugobwe vinapitapita kwenye majumba yenu. Hivi vifurugobwe vimbulu visiwasumbue kabisa. Nadhani mna imani na mimi, na mimi nina imani na nyinyi. Kwa hiyo lazima sisi wana Marunga tuwe na tahadhari kuwatafuta watu ambao hawana mwelekeo. Wanakuja kwenye majumba yetu kutuongopea kwamba Chama cha Mapinduzi si lolote si chochote, lakini Chama cha Mapinduzi kipo imara na kimeweza kusimamisha wagombea ambao hawana mbambamba. Tunaomba ifikapo tarehe 27 kesho kutwa tu tuhakikishe hawa walalamikaji, maana sio wapinzani, ni walalamikaji, tunawasafisha na tunatengeneza Marunga tena mpya. CCM oye! Marunga oye! Ndugu zangu wana Marunga, mimi Kapelo sina tabia ya kujidai. Mimi Kapelo sina makuu, nadhani mnanijua. Mimi Kapelo nashaurika. Mimi Kapelo natumika. Mimi Kapelo na wathamini watu wote. Kwa hiyo ndugu zangu, tuwe makini sana, na nina imani wana Marunga mna imani na mimi na hamtokubali kudanganyika kwa hawa vifurugobwe. Kwa haya machache, tuna mengi ya kusema kulingana na muda na protocol inafuata. Nadhani mna imani na mimi, ifikapo tarehe 27 tusikosee. Wewe piga kura kwenye kijani tu, jembe na nyundo.
Baada ya hapo unachungulia chungulia, unaangalia kundi maalum. Sogea mama Shoma. Hili linaitwa kundi maalum. Kundi maalum. Unamkuta hapo yuko mama Shoma na Idaya, sura zinameremeta, unaweka nne kwa mama Shoma, unaangalia kwa Idaya unaweka nne, kazi yafanyaje? Kazi yasha. Ukimaliza hapo unamwangalia Christopher, kundi mchanganyiko hili hakuna shaka, hili hakuna mbambamba. Unamkuta na mheshimiwa hapa wako, una mheshimiwa hapa Mwarabu kutoka Dubai, unaweka nne kwenye eneo lao. Biashara inafanyaje? Biashara kwisha. Wale kina Lomala shauri yao. Tunataka watu wa Korogwe, tunamtaka mtu wa Igowero, CCM oye. Kazi kubwa wanaoenda kuifanya hawa ni kuhakikisha wanaleta maendeleo kwenye mitaa yetu yote mitatu. Wanaingia kwenye kikao cha DC, wanaenda kumtumbulia macho diwani wa Chama cha Mapinduzi, CCM oye! Yupo wapi diwani wa Chama cha Mapinduzi? CCM oye! Wanaenda kumshika shati diwani wa Chama cha Mapinduzi, wanamwambia mheshimiwa diwani, tunataka maendeleo kwenye mitaa yetu. Wanamshika shati kweli kweli mheshimiwa diwani, naye anakimbia kwa mheshimiwa mbunge Kishimba. Mheshimiwa mbunge Kishimba analeta kwa diwani, diwani anashusha kwa wenye viti wa serikali za mitaa, wenye viti wanashusha kwa wananchi, maendeleo yanapatikana. Kesho tupo Korogwe Ufugajini Center. Niwaombe wanamtaa wote wa Marunga, wananchi wetu wa mtaa wa Marunga, kesho ni jirani kabisa hapo, mje muwasikilize wanakorogwe wanasema nini, wakiongozwa na mheshimiwa Mbelele. Kwa hiyo wale ambao leo kidogo kwa mbali mmemsikiliza bwana Mbelele, kesho ataenda kumwagika kweli kweli. Yeye ataanza saa 9 kuongea kesho mpaka saa 12, na wala hatuweki mtu mwingine. Tutakuwa tunabadilisha maiki, tunampa ya kijani, tunampa nyeusi.
OpoaTV. Sauti ya wote.